Labda janna yenyewe ndiyo nyumba, kumbe huko janna kuna nini? Kuna nyumba. Maana yake ni kwamba janna ni bustani, na bustani wanaita garden, sawa? Kwa hiyo kwa jina lake ambayo imepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameipa sifa akasema kwamba ma la ainun ra'at wala udhunun sami'at. Janna ni sehemu ambayo hakuna jicho liwahi kuona wala sikio liweza kusikia, na kile utakaofikiria labda janna iko hivi, Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba iko kinyume na vile unavyofikiria. Maana yake ni kwamba hakuna starehe hapa duniani ambayo utaifananisha na wapi? Na janna. Sasa kuna kitu kimoja Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, inna fil jannati labaitun, hakika katika janna kuna nyumba. Nyumba hii tura min dhuhuriha butuniha wa min butuniha dhuhuriha. Qila liman ya Rasulallah? Qal liman ataba alkalama wa at'ama at'ama wa qama lillahi billayli wan nasu niyam. Mambo haya matatu. Hadithi inasema Mtume sallallahu alaihi wasallam akisifu janna anasema katika janna kuna nyumba. Sifa ya nyumba hiyo tura min dhuhuriha butuniha, aliyoko nje kwa kuwa amezawadiwa ile nyumba, kabla hajaingia anaona yaliyomo ndani. Haimaanishi yeyote atakaa nje ya hiyo nyumba ataiona ndani, mpaka hiyo ni ya kwako, unaiona ukiwa uko nje, unaona vilivyomo ndani. Wa min butuniha dhuhuriha, aliyoko ndani ya hiyo nyumba anaona kila kitu kilicho nje kinachoendelea, na amehifadhika pale alipo. Maana yake ni kwamba Waislamu, sifa ya nyumba hii ni nzuri ambayo hapa duniani hakuna. Tunafahamiana? Hapa duniani hiyo nyumba hakuna. Lakini angalia uzuri mwanzo wa Uislamu na maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba anatuelezea faida ya kuitafuta hiyo janna, na ametuelezea janna ni nini na ni kipi kitapelekea tuipate. Leo hii we kama wasoma uko skuli kuanzia PP1 mpaka form 4, wakati unapewa mtihani hauwezi ukapewa gomba, si ndio? Lakini hapa hii janna unapewa njia kabisa ya kuweza kufanyaje kuipata. Masahaba wakauliza, hiyo nyumba ambayo unaisifia ya Rasulullah, liman, ni ya nani? Akasema liman ataba alkalama, ni mtu aliyekuwa na maneno mazuri. Allah, mtu mwenye kuwa na maneno mazuri, wa kwanza. Pili akasema wa at'ama at'ama, na mtu mwenye tabia ya kulisha chakula. Sawa. Ya tatu, waqama lillahi billaili wannasu nia, na akasimama usiku kwa ajili ya Allah hali ya kuwa watu wamelala, yeye akainuka akasimama usiku. Katika nukta hizi tatu naomba nizungumzie tu moja ya kwanza. Hizi mbili kama mmejaliwa kuzisikia insha Allah katika nyakati zingine za swala tutaweza kuelezea moja baada ya moja, lakini nizungumzie hii moja ya kwanza alivyosema, liman ataba alkalama, mwenye kupata hiyo pepo ni yule mwenye kuwa na maneno mazuri. Maneno mazuri, tukuulizana sisi Waislamu hapa, kila mmoja atakuwa na rai yake. Licha Waislamu tu, wanadamu wote, kila mmoja ana rai yake kuhusu kitu kinachoitwa maneno mazuri. Sawa? Maneno mazuri ni maneno yenye kufurahisha, maneno ambayo yana usawa, yanayo hikma. Lakini hapa inayokusudiwa ni nini katika maneno mazuri? Wewe unaweza kuulizwa maneno mazuri ukasema bwana, kuna watu wanajua kupanga mistari, mashairi, wewe mwenyewe ukisomewa unasikia moyo wako umefanyaje? Umetulia. Kuna wale wapenzi wa music, hata tusifia basi ni music za kina Diamond, za kina Mbosso. Bana Mbosso kijana, achana naye bana. Sawa? Kuna ambaye atatusifia kila aina ya maneno ambayo ni mazuri. Kuna mwingine akakwambia maneno mazuri, kuna mwanasiasa mmoja ni mzuri kwa kuongea. Sawa? Lakini haya yote Allah pia akatueleza huo uzuri wa maneno ni upi? Akasema waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, ni nani aliyekuwa na maneno mazuri kumliko mtu ambaye anawaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Waislamu, hili neno maneno ya Allah alivyosema kwamba waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah, alileta kwa sighatul istifham kwamba kana kwamba ni suali mtu anauliza au Allah anauliza, lakini jawabu lake ni kwamba ni nani atakuwa na maneno mazuri amshinde mwenye kuita watu. Ina maana hakuna isipokuwa yule ambaye anaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo kama unatafuta kazi, Katika hii dunia. Kama unatafuta kazi ilikuwa njema, tafuta kazi ambayo wamepewa manabii. Manabii wamepewa kazi gani? Ya kuwaita watu katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati alhasana. Haya ni maneno manabii wameambiwa wafanye hii kazi, na hii kazi ni kila Muislamu anahitajika kuifanya. Kila Muislamu kwa njia ya maneno. Wewe mwenyewe utoke uzungumze na mtu, matendo yako ukiyafanya asiyekuwa Muislamu aone kwamba huu ndio Uislamu. Elewana Waislamu? Maana yake ni kwamba ikiwa wewe ni Muislamu lakini matendo yako hayapresent Uislamu kule nje, Uislamu wako hauna maana yoyote. Wewe ni Muislamu, mavazi yako hayafanani na Uislamu, unavyokula vifanani na Uislamu, unapokaa kwenye vikao ni vikao vifanani na Uislamu, matendo yako hayana wema na mtu baina yako wewe na mwingine. Mtu hasomi uzuri kutoka kwako, huo Uislamu shekhe hauko hapo. Kwa sababu gani? Kwa sababu aliyepewa Uislamu kuja kutufundisha sisi katika zama hizi si mwingine ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Angalia, Allah amemsifu akasema huyu Muhammad sallallahu alaihi wasallam sifa yake ni gani? Allah anasema wa innaka la ala khuluqin, hakika wewe uko tabia adhim kubwa. Tabia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, anatoka watu wameambiwa kwamba huyu kuna kijana anaitwa Muhammad, huyu ni mchawi, huyu ni mwenda wazimu, huyu ni mtu ambaye anatukana dini za watu, tabia yake mbovu. Mtu yuaja akija akikutana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anapenda tabia yake kabla hajamjua. Mmoja katika kina mama katika watu ndani ya mji wa Maka ambao wamekuja kusikia kwamba kuna mtu ambaye ni mwovu kutoka nje ya Maka kabla hajaingia ndani ya Maka, amekuja tu ili amuone yule mtu. Anakutana naye, katika kukutana naye kwake akiwa ana mzigo, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamsaidia mzigo wake. Baada ya kumsaidia, yule mama akashangaa sana, hii hali sijaiona mtu yoyote katika mji huu wa Maka kwamba anaweza kusaidia mtu mzima nini mzigo. Akasema kwa sababu ni mama mtu mzuri, akasema mimi lazima nimpe nasaha kijana. Akamwambia, kijana wangu, wewe ni kijana mzuri sana, sijaiona kijana kama wewe, lakini kuna nasaha naomba nikupe. Kuna kijana mwingine hapa Maka hapa, huyu kijana hana adabu, anatutukania waungu wetu. Sisi tumezoea waungu zaidi ya mmoja, Lata na Uzza na Manata, yeye anawatukana anasema Mungu ni mmoja. Huyu mtu hana heshima, ni mchawi, ni mwenda wazimu, tabia yake mbovu. Ukikutana naye jitahadhari na yeye, sije akakuharibu tabia yako. Akamwambia sawa. Fika kamwekea mzigo wake. Mtume anaondoka, shukrani mama, naondoka. Sawa. Baada ya kuwa ameweka mzigo, mama akamuuliza, kijana, mimi sijakujua jina lako ni nani? Akamwambia, mimi ndio Muhammad ibn Abdullah na mimi ndio Rasulullah. Mama akashtuka moyo wake, anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasul. Kwa nini? Tabia peke yake. Amekuja akijua Muhammad ni mtu mwovu, lakini tabia yake ikafanyaje? Ikamsilimisha. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam aitwa As-Sadiqul Amin? Soma vitabu vya Sira. Kwa nini aitwa As-Sadiqul Amin? Walikuwa wanamuita As-Sadiqul Amin sio Waislamu. Hakupewa hilo jina ni Abubakar, hakupewa ni Umar. Kina Umar kina Abubakar wamekuta tayari anaitwa hilo jina. Kwa nini? Uaminifu. Anapewa mali shilingi ni 100 ni 1000 akipewa, kama ilikuwa na alama itakuja ionekana na alama hiyo hiyo. Pamoja na kwamba haimaanishi wewe ukipewa sasa shilingi 5000 bana niekee, ukienda ukazitumia kwa sababu uko nazo bank, sawa? Ili akija kitisho atamtolea fanya, kumbe kwamba ni makosa. Lakini kilele cha nini? Cha uaminifu ni kwamba ameziweka vile vile, ile ile aliyopeana ndio atafanya, atapeana. Huyo ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waman ahsan qawlan mimman daa ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Leo hii mambo ya kusikitisha Waislamu, angalia misikiti yetu. Nyuma napenda kuzungumzia misikiti hii ambayo tuko nayo huko sehemu za Ukambani. Ukiingia misikiti ya Ukambani ni misikiti inasikitisha, kwa sababu uhakika hapa nikiangalia jamii ya hapa labda ni wawili watatu. Kweli urongo? Lazima tuwe wa kweli katika mioyo yetu. Ni kweli ni urongo Waislamu? Jamii ya hapa Ukambani katika msikiti ni wawili watatu, wengine wote ni wageni wamekuja kibiashara au wako huku kifamilia, lakini sio asili yao.
Kwa sababu hapa sio Somalia, hapa sio Uarabuni, hapa sio Mombasa hapa, au sio? Au maana yake ni kwamba haimaanishi kwamba ni ubaya kuwepo kwa wageni, ndio kheri, ni neema. Lakini swali la kujiuliza ni kwamba wale ambao ni watu wa huku mji wanafaidika vipi na hii nyumba ambayo imejengwa? Wanaibeba vipi hii nyumba ya Allah? Wanaielewaje? Hivi wao hawahitajiki kuwa ndani ya msikiti? Hivi hawa ni wakaidi kweli, hawapendi dini hao, hawamjui Allah ni nani? Ni watu kiwaambia wanakataa? La, jawabu ni kwamba kazi ya Allah haifanywi. Hatumtangazi Mungu, hidayah inatoka kwa Allah. Lakini uhakika ni kwamba mashehe zetu, matajiri wetu, akija mashallah afanya jambo la kheri, amejenga msikiti, lakini ashajenga msikiti, ameweka imamu, ameweka pale, khalas, amefanya jambo la dini, anangoja nini? Anangoja thawabu, akifa aende wapi? Peponi. Sasa nyumba hizi inafikia wakati unakuta sasa anabakia imamu na wale ambao watakuja katika wageni, wale ambao ni wenyeji wa huu mtaa hawaonekani msikitini. Kwa nini? Si Waislamu, si Waislamu, hawajui Uislamu. Bali saa hii kitu cha kusikitisha kabisa, tumetembea sehemu za Giriama huko, tumeenda kukuta kijiji kimoja kina misikiti 18 ambayo imejengwa na mfadhili huyu mmoja. Hiyo misikiti 18 mingine imejengwa katika ploti za makafiri. Yaani kwa ufupi, jamaa amepewa ni udalali, amekuja maadamu yeye akijenga msikiti, akipiga picha, akitumania tajiri pesa inakuja, yeye amepata chake, basi bora tu tujenge. Lakini wallahi Waislamu nawaambia, lau kama ilikuwa la kheri kujenga msikiti ni kheri kuliko dawa, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala angeimarisha msikiti mwanzo Madina kabla hajapeleka nani? Mtume sasa. Au mtume angetoka Maka akaenda akajenga msikiti kisha akafanya nini? Dawa. Lakini mtume amemtuma Mus'ab bin Umair kwenda wapi? Madina, akafanya dawa. Akifika kule kuna watu wa kumpokea, kisha ndio kukajengwa nini? Leo hivi niwaulize, huu msikiti hapa, alhamdulillah, mashallah, Waislamu wako hapa. Kama imamu hayuko, labda anaweza akapita akaswalisha. Tufanye mathalan, hawa ni maamuma wameshaslimu, hawajui Uislamu isipokuwa nani? Imamu peke yake. Tukajenga msikiti tukauweka hapa, imamu aondoke, kuna msikiti hapa? Kutakuwa na msikiti? Itakuwa ni nyumba kama nyumba zingine ambazo watu wanaweza kuja wakapanga mabenchi zao, wakala mogokaa, wakala mirara, akashika njia akaondoka. Mfano wa misikiti ambayo iko karibu, iko majirani. Kwa nini? Ina maana mimi ninavyoelewa mimi, sijui wewe wenzangu, kati ya huyu imamu na huu msikiti bora ni nani Waislamu? Kabla sijasema nani bora kati ya imamu na msikiti? Imamu. Tayeb. Imamu ni bora kwa sababu imamu ndiye atakayeongoza huu msikiti. Sawa? Wenye kuimarisha misikiti ya Allah ni wenye nini? Wenye imani. Lakini angalia leo ilivyo ni kwamba kunajengwa msikiti, Sheikh. Msikiti ambao umetumia 15 million, 50 million. Imamu anakuja na yeye analipwa shilingi 10,000. Haki jamani. Hebu tathmini tu tuangalie Uislamu wetu ulivyo. Sheikh, msikiti umeujenga na 15 million au 50 million. Imamu analipa 20,000. Sheikh, si haki wallahi, si haki. Kwa sababu ikiwa ni mwenye thamani zaidi, huu msikiti hauimariki mpaka imamu akae mahali pazuri, aishi vizuri, aweze kuifanya dawa kwa uhuru. Hamna basi 150,000 imamu awe anapata. Leo hii mtoto ukipeleka madrasa hana bidii ya kusoma kwa sababu anajua kwamba ni mbadala. Siku moja ikiwa madrasa, kwa na madrasa akisomesha madrasa kule Kisauni, imekuja mtoto sasa, mudiri yuko pale akamfukuza yule mtoto kwa sababu anadaiwa miezi 6. Miezi 6 hiyo analipa kila mwezi shilingi ngapi? 200. Just 200, 200. Miezi 6 haijalipwa. Sasa hakumfukuza kwamba nenda nyumbani kabisa, mwambia nenda nyumbani ukachukue fees. Ndio nidhamu maskini walimu, ile taadhimu pia. Si kwamba tu nenda nyumbani chukua kila kitu nenda kwenu. Naomba nenda nyumbani ulete nini? Fees. Kwa hiyo na akifika kule akaambiwa nenda kawaambie mwalimu kwamba tamletea Jumamosi, yuarudi. Ustadh, mama amesema utaletea Jumamosi, aketi. Sasa ameenda kijana, akirudi yuaja na babake. Babake shavu limejaa, ana bakora, amefunga kikoi, amevaa vest. Sheikh, umemfukuza mtoto wangu. Mimi naangalia ile picha bwana. Mimi siwezi kuyavumilia.
Sheikh akamwambia sijamfukuza, nimemwambia aje achukue fees. Sheikh, yani kwani pesa ngapi unaonidai? Pesa ngapi unanidai mpaka mtoto wangu mfukuze? Mpaka umfukuze mtoto? Hii ni madrasa gani? Siku hizi dini mnauza. Shekhe, tunauza dini. Sasa hivi nataka tuiuzeni dini, maana ndio sheria. Na mimi naona kwamba ni sheria dini kuuzwa, na dalili niko nazo. Mtu akifanyaje? Akinieka, nitampa dalili za dini kufanyaje? Kuuzwa. Inna Allaha ashtara minal mu'minin, ananunua nini? Ananunua kwa waumini nini na nini? Nafsi zao na mali zao, bi anna lahum janna. Ni pesa yako toa shekhe, bila kutoa pesa pepo upati kama unazo pesa, unless iwe pesa hauna, unatamani utoe lakini hauna kipesa unazotaka kutoa shekhe, upati shekhe, unaitwa bakhili wewe. Qur'ani ndio imekuita, sio mimi, ni Qur'ani ndio imekuita bakhili. Tunafahamiana vizuri. Sasa mwishowe anamwambia kwani madrasa ni nini? Mwisho silikuwa chief kadhi tu. Ala, kumbe kuwa chief kadhi si lolote. Basi msitusumbue wakati wa Ramadhani na chief kadhi. Kwa nini asema hivyo? Ina maana huo chief kadhi, uimamu, ushehe hauna maana yoyote maadamu skuli namlipia fees shilingi 15,000 kwa tamu, shilingi 25,000 kwa tamu, na bali na kungoja 25,000. Kukiitishwa pesa sijui ya trip utatoa, kukiitishwa sijui ni pesa ya tuition utatoa, kukiitishwa ni ya basi utatoa. Ukiangalia kwa tamu umetumia takriban 50,000 kwa mtoto ambaye shilingi 200 madarasa unashindwa kumlipia. Hivi ndio dini yetu tunavyoipeleka. Waislamu, mimi ni mwingi wa maneno, mtanisamehe. Sawa? Mtanisamehe, ni mwingi wa maneno. Lakini ni ujumbe tumependa niufikishe kwamba tujue kwamba hakuna kitu muhimu ambao sahi itakuwa ni wajibu katika ahlul qarya, huu mji kwenu nyinyi, kama da'wa kufanyika. Sisi tukija tunafanya kwa niaba yenu, lakini na maana wajibu uko mikononi mwenu, uko vifuani mwenu, kwa sababu hawa wasiokuwa Waislamu ndio ambao wakiulizwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, ma salakakum fi saqar, kuna ambao watasema lam nakum minal musallin. Aya, akisema kwamba tulikuwa hatujui chochote katika dini na nilikuwa na marafiki zangu tukifanya kazi pamoja, msikiti ulikuwa unaadhiniwa Allahu akbar Allahu akbar, kama ajua Allahu akbar ni nini mpaka tafsiriwe. Haya, amejua kitu, ina maana utashikwa sasa mbele ya Allah bana, ujumbe hukufikisha. Kwa ukao ukijua kwamba kama unataka kutoa maneno mazuri yatoe kwa njia wewe mwenyewe, kuwafuata watu mmoja baada ya mmoja. Andaa kundi kama wewe huwezi. Hilo kundi kuliandaa ni kuligharamia yale ambayo yanahitajika katika nini? Katika dawa. Dawa ifanyeje? Ifanyike biidhnillah alkarim. Wallahi wama ala rasuli illa albalagh mubin. Kwetu sisi si kazi yetu kuwasilimisha, lakini kuwafikishia ujumbe ni nini? Ni lazima wafikishie ujumbe. Allah akitia taufiki wataslimu, asipotia taufiki moto pia una nafasi yake. Alaysa kadhalika? Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma alif baina qulubina waslih dhata bainina wahdina subula salam wajannibna alfawahisha ma dhahara minha wa ma batan. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alu alhazana idha shi'ta sahla wa taj'alu al-umura kullaha sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana bima nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Ya latif lutuf bina fima jarat bihi maqadir wa hawwin alaina kulla asir innaka ala kulli shay'in qadir. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sallam walhamdulillahi.